العسير واللطف في ما جرت به المقادير والفرج العاجل جميع المسلمين وتنوير القلوب مع التقى والغنى والعفاف جامعة وشاملة لكل نية صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه كرام. الفاتحة.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim. Asante mzee wetu Sheikh Mtoro, mjumbe wa Baraza la Ulama. Kama nilivyosema, utulivu huu sasa Qur'ani tukufu. Wakati huo huo, mama yangu Mama Shamim Khan, nilikuwa sijamtaja, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo, Qur'ani tukufu. Sheikh Hassan Mtulila, Qur'ani tukufu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. صدق الله العظيم.
Amesema kweli Mwenyezi Mungu. Asante sana Sheikh Hassan Mtulila kwa Qur'ani fupi tamu, imeeleweka. Sasa tafsiri Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Karibu Sheikh Hamid Masudi Jongo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Mheshimiwa mawaziri mliokuwepo, pia waziri wa mambo ya ndani, itifaki imezingatiwa kwa waliobaki. Tafsiri ya aya zilizosomwa ambazo ndio zenye munasaba wa shughuli hii ya saum na Idi. Aya zinaendeleza mpango maalumu ambao Mungu anautaka uwe kwa watu ambao ni Waislamu. Mwezi mzima wamefunga, wanatakiwa waendeleze yale aliyoyapanga Mungu ya uhusiano mzuri Baina ya watu wa dini tofauti, na ndio maana kulazimishwa kwa funga tumepewa na kigezo cha wenzetu waliotangulia, nao ni Wakristo. Hapa katika shughuli yetu wapo Wakristo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni Mkristo. Mungu anaposema nyinyi waumini mmelazimishwa kufunga Ramadhani kama walivyolazimishwa wenzenu waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu, maana yake tunaunganishwa kiuhusiano mzuri baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na hasa Wakristo ambao kikawaida tunaishi nao, na hata jema walilolifanya Mungu ametaka tuliendeleze, nalo ni kufunga. Na bahati nzuri wao wanamaliza kufunga Kwaresma, sisi tunaingia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, kama ilivyofardhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili na nyinyi mpate kuwa wacha Mungu kama wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.